Ndio Mwenyezi Mungu akasema nawavizia kwamba Mungu kwenye mavizio, inna rabbaka labil mirsadi, hakika Mola wako mlezi yuko kwenye mavizio, anawavizia. Na mavizio yenyewe ndio hayo. Uko kwenye foleni, muda mfika pap, unakamatwa, hushauriwi, huulizwi, anachukua roho, anaondoka. Unatuachia walevi, unatuachia wahuni, mwisho wa siku nyumba yako inakuja kufanywa danguro, kwa sababu umepewa kizazi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, umekilea katika maadili ambayo Mungu hajaamrisha wala mtume wake. Hayo malezi na wale watoto wako umeyapata wapi? Hapa ndipo nina swala mimi nataka wazazi wote muniambie, waliopo kwenye mhadhara huu na hao ambao wako majumbani huko ndani ya Zanzibar, muniambie hasa wazazi, malezi haya mnaowalea watoto wenu sasa hivi mmeyapata wapi? Wakati kwenye misingi ya Kiislamu hayaonekani haya, mmeyapata katika vitabu gani? Tunaulizana, nani atanijibu? Eti jamani, haya malezi ambayo mnawalea watoto wenu sasa hivi mmeyapata kutokea wapi? Maanake kama ni malezi ya Kiislamu, maanake tumeshakengeuka, tumeingia katika malezi ambayo sio ya Kiislamu, kwa sababu haiwezekani eti chuo kina wanafunzi 200, 100 watoro hawa, 100 hawa watoro hawa kweli hawa tunawalea katika malezi ya Kiislamu? Kuna chuo kimoja alikimbia wote, mwalimu akabakia na banda tupu, asomesha wanawe tu. Kanambia Afande Hamadi, chuo changu wote wankimbia watoto, nabakia banda na wanangu watatu, nafundisha wanangu watatu, watoto wote wazazi wao wamewatoa vyuoni. Jamani, si adhabu hiyo? Hiyo si adhabu ya Mungu? Nyewe mwacheka, maona la kucheka, si la kucheka, hili la kuhuzunisha. Anaambia afandi, njoo niombee. Kijijini kwangu wanafunzi wote wankimbia madrasa, nabakia wanangu tu watatu ninaosomesha. Wazazi wamewatoa tu, si kwa sababu wamewatoa wamewapeleka madrasa nyingine, wamewatoa wazubazuba mitaani tu, hawana anachokifanya hata kimoja, kwa sababu hawajui thamani ya Qur'ani, hawajui watoka wapi wenda wapi. Fa aina tadhhabun, mwenda wapi? Mungu anawauliza sasa. Fa aina tadhhabun, wapi mnakwenda enyi watu? Mbona mnapotea njia? Na tuna safari ndefu, safari ambayo si ya kwenda Unguja vo. Maana yake watu nafikiria safari ya kufa safari ya kwenda Unguja au Dar es Salaam. Safari ya kufa sio safari ya kwenda Unguja wala Dar es Salaam, kwa sababu ukitoka kwako ukaenda Unguja una mategemeo utarudi ukapokewa pale bandarini, urudi nyumbani kwako kwa furaha. Safari ya Dar es Salaam utakwenda utarudi. Safari ya hija utakwenda utahiji, halafu Mungu atakurudisha nyumbani, utaendelea na maisha. Lakini safari ya akhera inaitwa safari ya moja kwa moja. Safari ya moja kwa moja, hugeuki nyuma wala hurudi nyuma. Wewe umekwenda ndio umekwenda. Unafanya maandalizi gani mpaka leo? Mwalimu analalamika wanafunzi wote wamekimbia vyuoni, wamebakia watoto wake tu watatu, banda kubwa. Tena anaambia Afande Hamadi, cha kusikitisha ilo banda nimejengewa na mfadhili akiwa amekuja kuwekeza kama ni sadaka kwa ajili ya wazazi wake ambao washatangulia mbele ya haki. E jamani, sadakatul jaria, sadakatul jaria. Chuo kajenga. Chuo maana yake ni nini? Chuo maana yake ni kitega uchumi. Chuo ni kiwanda cha kuzalisha waumini katika dini ya Kiislamu. Leo chuo kimekuwa sasa sio kiwanda tena. Inna lillahi. Inauma, inasikitisha, na ndio maana ukakuta Mungu anatupiga bakora duniani, wakuta barobaro kafuga nywele hizo, kauliza yule mtoto wapi yule? Mwambia mwana fulani yule, nywele zile. Ehe. Kavaa cheni yule mtoto wa kiume, mtoto fulani vile ule ana cheni ehe shingoni, kavaa bangili 15 mkononi, mtoto wa fulani yule. Kisa kankwenda tembea siku moja hapo, kankwenda naye watu, kanrudi nayo, kwa sababu ni malipo Mungu akulipa wewe mzazi. Mtoto yule wakati akiwa mdogo hukumfundisha malezi mema, hukumfundisha maadili, akawa na maadili. Na ndio maana kama wewe ulishindwa kumfundisha maadili, alipokwenda Unguja, alipokwenda Dar es Salaam, akaenda kukopia maadili huko, ndio kakuleta nyumbani kwako. Sasa unasemaje? Na hapo sasa wewe mama husubutu mwambia mwanangu we Kunkuja na nywele hizo zinyoe. Wa! Mwanangu wavaa cheni ivue. Wa! Atakutwa kwenye nyumba aka yeye. Kwambie mama, hii nyumba si ya kwako, utabidi utoke nikaimie sasa. Hakuna hayo sasa hivi. Yako zaidi ya hayo. Wangapi sasa hivi wazazi wanawachoma visu wakiwaua? Wangapi wanaua wazazi wao? Baba, mama, mwanawe kamzaa kwa nguvu zote, mwisho wa siku anampiga kisu, anamuua, anampiga jiwe. Wanawapiga wazazi wao sasa hivi. Yaani sasa hivi shida imeingia katika ulimwengu huu, wazazi wanapigwa na watoto wao hawana junaha. Hampigwi? Hamupigwi wazazi? Semeni hampigwi? Mwapigwa na watoto eh? Shughuli nzito. Wazazi wanapigwa na watoto wao sasa hivi. Maana yake upepo umegeuka, baada ya kwamba mtoto apigwe na mzazi wake kwa kurudiwa akiwa ametenda kosa, lakini sasa hivi mzazi ndo anachezea kichapo cha mwanawe. Bakora ya Mungu. Takbir. Sikia, he. Ehe. Ehe. Kampigwa mwanawe sokoni bwana. Tena wanawapiga mpaka masokoni wazazi watoto. Mzaa mwenyewe. Kwa nini? Tasema huna bahati ya kizazi. Kumbe Mungu akulipa. Alikwambiaje? Nimekupa mtoto. Mtoto nakupa, simemuomba. Tumemuomba Mungu atupe watoto, si ndio? Tunapofanya ndoa tunaomba kwa Mungu tupate watoto, si ndio? Na ndio maana ndoa ni ibada, kwa sababu tunafanya ibada ili Mungu atubariki watoto. Na anapotubariki watoto Mwenyezi Mungu sasa ndio anatuambiaje? Ukisoma aya 78 sura ya Nyuki, surati ya Nahli, Allah anasemaje? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidatan la'allakum tashkuruna. Takbir. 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 Nataka sauti. Tumsalie Mtume Muhammad. Takbir. Allahu Akbar. Mungu ni mkubwa. Sawa? Hali imekuwa ni mbaya. Wazazi wanachezea vichapo vya watoto saa hizi. Ukienda kwa polisi, kesi nyingi, napigwa mwanangu. Mwanangu kanipiga. Wengine wana aibu kuja polisi kulalamika. Aishie humo humo ndani kwa ndani tu, ajifungia ndani akalia, basi siku tatu anakufa kihoro, atuachia mzigo duniani, yeye ndiye achezea mzigo wa akhera. Sasa unatuachia mzigo duniani, mwanao kashakushinda wewe mwenyewe. Maana yake umeshindwa kumlea katika malezi, sasa unatuachia mzigo. Na ndio maana Mungu hapa anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekutoeni katika matumbo mama zenu, la ta'lamuna shay'a, sawa, ikiwa hamjui kitu. Wajaala lakumus samaa, akakujalieni kukupeni masikio, wal absara, na macho, wal afidata, na moyo, la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hizo ndio shukurani kweli? Ndio shukurani hizo. Shukurani maana yake Mungu akupa mtoto hana maarifa yoyote. Maarifa una wewe mzazi, ndio wewe muidilishe katika maarifa ambayo Mtume kashaelekeza kila kitu. Maana yake ipo aya, halafu na kuna hadithi ya Mtume Muhammad inayofundisha malezi kwa watoto. Lakini vipi? Yapo malezi hayo? Nyinyi hapa, nyinyi mnasali, hebu msinidanganye, lakini msinidanganye. Afande Hamadi hadanganywi. Afande Hamadi hadanganywi. Nataka uliza ambao wana miaka 7 anyanyue mkono. Ambaye mimi na miaka 7 ajijue anyanyue mkono. Miaka 7 nataka. Ehe, miaka 7 hao nyanyueni. Nyanyueni tu niwaone. Sitaki kuwapeleka polisi maana akasema afande washaanza tena. Miaka 7 wanyanyue mkono. Ehe, ukule wa kike nyanyueni, mashallah. Nyanyueni na hapa nyanyueni miaka 7. Unaona miaka mingapi? Miaka 8. Hanyanyua basi eti nyanyua. Nane nyanyue, 9 nyanyue, nyanyue kuanzia miaka 7 kwenda juu niwaone. Ehe, nyanyueni. Nyie mbona hamnyanyui nyie hapo? Uone miaka mingapi? Nyanyua basi 13 wewe balehe. Na wewe nyanyua. Na wewe nyanyua. Wote mnazidi miaka 7 hapa. Wengine 13, 12, hashusheni. Mmeona eh? Wapo hawa wenye umri tofauti kuanzia miaka 7 nimeanzia hapo na kwenda juu, ili nina swala langu nitakauliza. Akinidanganya mtoto hapa defender naita sasa hivi ije hapa, maana kwa wazazi wapo watasema ukweli. Haya, ambaye ana miaka 7 anasali pale msikitini, tunasali wote, anyanyue mkono. Na wajua maana nasali nao mwenyewe Afande Hamadi. Kwa hiyo kinidanganya hapa Na kuweka pembeni, tuna polisi. Miaka 7 anayesali yupo? Miaka 8 ambaye asali pamoja pale. Wale tunaosali pamoja kama hapo wanyanyua, wasiogope. Na marafiki zangu tunasali wote pale alfajiri, magharibi, laasiri, isha, tunasali wote. Wanyanyue tuone. Toba. Hapa hawapo hata mmoja eh? Hanye mwasali msikiti gani? Maana inawezekana hamsali hapa, lakini kuna msikiti mwasali huko juu. Ehe, wanaosali msikiti mwingine kule wananyue mkono, ambao wanasali au msikiti mwingine sio kwa huu hapa jirani. Ehe, simama nikuone baba, simama. Simama, anayesali msikiti ambao si wa pale lakini asali huyu, anyanyuke muone. Ha, simama, simama baba, simama, usiogope. Takbir. Haya, niangalie mwanangu, niangalie mie huko. Unaitwa nani? Eh? Una miaka mingapi? 8? 5? Ana miaka mingapi? 5 eh? Miaka 5 anakwenda msikitini. Wazazi wake wanamlea vizuri kwa sababu baba akitoka anamchukua anakwenda wote. Hebu fikiri wote hawa hapa hawasali. Haka kitako baba, kaka kitako mwanangu. Wote hawa hawasali, si wenenu? Takbir. Kaeni. Mimi hapa kidogo nina wasiwasi kwa sababu na wazazi na wao na mambo yao eh? Maana wazazi kwa wana wao huna vya kuwafanya. Inawezekana wako tayari wazazi wawaseme watoto uongo, lakini alimradi mambo yaende sawa sawa. Afande Hamadi apigwe changa la macho, wanasali. Mnasema wanasali. Mnasali nyote eh? Vizuri tu. Nyewe watoto wazuri. Lakini ambao hawasali hawako ndio wengi eh? Hawa watoto wenu inawezekana kwa sababu bwana, niwaambie kitu kimoja. Sawa eh? Siku moja kuna mheshimiwa mmoja aliuliza swala, aliwakusanya watoto kama hawa, akawauliza, enyi watoto, nazungumzia mapenzi kati ya wazazi wa kike na watoto wao. Wana mapenzi ya dhati ya ndani kuliko baba anavyopenda. Baba hapendi sana kama watoto wanavyopenda mama zao. Mheshimiwa aliuliza hivi, jamani, yeye kitendawili. Wakasema tega. Wanafunzi wakaitikia, mheshimiwa ndo kasema, haya, wewe una wazazi wawili, kila mmoja hapa ana wazazi wawili, baba na mama, kweli si kweli? Wakasema ni kweli. Wakaulizwa, sasa kwa mfano ikitokezea mmoja afe, baba na mama, afe nani? Wakasema afe baba. Wote wakasema afe baba, abaki nani? Abaki mama. Kuna siri gani kati ya watoto na mama yao? Mtaniambia? Kuna siri gani kubwa kwamba watoto wataka baba afe lakini mama abaki? Na ndio maana wanakufa mababa sana, wanabaki wajane kina mama. Kweli si kweli? Kumbe ni dua za nini eh? Dua za watoto wenu hizo, kwamba afe baba mama abaki, kwa sababu imethibiti katika Qur'ani tukufu. Sawa eh? Ukisoma Surat Luqman aya 14, Allah anasema wawaswaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amaini anishkurli waliwalidayka ilayya almasir. Takbir! Tumsalie Mtume Muhammad. Na ndio maana mapenzi mengi ya watoto yamejengwa katika misingi ya kina mama, wazazi wao wa kike wamejengewa misingi ya upendo mkubwa, lakini misingi hiyo munaiharibu kina mama, kwa sababu kama watoto wote wanawapenda kina mama, mapenzi yao kwani msiapeleke katika misingi ya kimaadili, mkawalea katika misingi iliyo bora na imara ya Kiislamu, wakawa watoto wema? Shida iko wapi kina mama? Naomba mniambie. Au amesema wawaswaina linsana biwalidaihi, sawa eh? Tumemuhusia mtu kwa wazazi wake wawili eh? Hamalatuhu ummuhu, amembebea mimba mama yake, wahna ala wahni, udhaifu juu ya udhaifu, sawa eh? Wafiswaluhu fi amaini, na anamwachisha ziwa baada ya miaka 2. Mungu asema anishkurli waliwalidaika, ewe mjawe, ewe mtuwe, anishkurli, mshukuru Mwenyezi Mungu, waliwalidaika, na wazazi wako hawa wawili, ilayya almasir, kwa Mungu ndio marejeo. Maanake mwisho wa siku hukuwatenda wema wazazi wako wewe mtu, sawa eh? Basi ujue kwamba unarudi kwa Mungu, na ubaya uliofanya wazazi wako Mungu atakwenda kukulipa. Tumsalie Mtume Muhammad.
Sawa eh? Sasa hizi daraja tatu hizi za mtoto alipouliza baba na mama bora nani, akasema bora mama, ndio zimetajwa katika hii aya. Sawa eh? Na ndio maana Allah hii ni amri eh? Wa wasaina al-insana ni amri katika kuhusia. Sawa eh? Anahusiwa mtu juu ya wazazi wake wawili. Leo kama wasia huo umetoka kwa Allah muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, halafu wasia huo wewe una udharau, hutaki kumtendea kheri mzazi wako wakati ni amri ya Mwenyezi Mungu, wewe utakuwa katika maisha gani ya dunia? Mbalimbali wanapata, anakula mpaka udongo siku nyingine. Ndizi sipee tena hapo eh? Sikia kanitafutia vituguu. Sijui taenda kipata wapi kituguu. Na bahati mbaya sasa Mwenyezi Mungu mkubwa, hapa kuna mazingatio makubwa enyi kina mama, zingatieni hivyo vitu. Unakitamani kitu huku, katika mzao ule hakipo, kwenye ule msimu wa lile tunda ambao umelitamani si msimu wake. Unakuja kuitamani shoki shoki saa hizi utaipata wapi? Wasikia natamani shoki shoki, baba yake atapiga simu Unguja kila pale ambapo bwana shoki shoki ndio kwanza maua huko, na kama hajapata shoki shoki ndio hatulii tena huyo. Na kitaka kituguu, kituguu nitakipata wapi saa hizi? Vituguu sasa hivi hakuna. Alimradi yale mambo ambayo unayatamani ni mambo ambayo yana ugumu kupatikana kwake, kwa sababu una daraja kubwa Mungu ameshakupa ya hicho ulicho nacho. Ndio wewe udhaifu juu udhaifu kutamani vitu ambavyo vina ugumu kupatikana katika mazingira yako. Lakini wafisaluhu fi amaini, anasema Allah, halafu unamwachisha ziwa baada ya miaka 2. Asubuhi kankuharia, usiku sana ni alia, aumwa wampa panadoli, alimradi ni shida juu ya shida. Wakati mwingine haumwi, analia tu usiku wa kuchwa mpaka mnagombana na baba yake mtoto mtarajiwa. Saa 8 usiku, saa 9 uko peke yako, wewe unahangaika na mtoto, unaambia babake leo zamuni ya kwako sasa, unamtupia tu huyo, sasa nishachoka mwenyewe na mimi ndangalo nataka mpumzike. Mnagombana kwa ajili ya mtoto. Mungu asema anishkurli, hebu we mtoto we mshukuru Mwenyezi Mungu. Hawa wazazi wamepata tabu katika kukulea mpaka umefikia umri huo. Leo unajua kuvaa suruali, unajua kuvaa KK, unajua kufunga nywele kubwa. Wamepata shida hawa wazazi. Mshukuru Mwenyezi Mungu, aliwalidaika na wazazi ndio wamehangaika mpaka umefikia umri huo. Wewe unaitwa fulani binti fulani, umekuwa balehe au umekuwa kigori leo, mtoto mzuri, wachumba wanapigana vikumbo kizingitini, wanakupenda wewe mtumwa, wewe Khadija, wewe Fatuma, wanakupenda kwa sababu wamekulia katika maadili. Lakini ukiwadharau wazazi wako, Mungu asema ilayya almaswiru, utarudi. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliendewa na sahaba akamwambia, mimi na wazazi wawili nataka niwatendee wema, lakini mmoja nimzidishie wema katika kuwatendea wema ni nani? Alimwambia ummuka ya Rasulullah, na nani? Thumma ummuka ya Rasulullah, na nani? Thumma ummuka. Anaambiwa mama yako, mama yako, mama yako. Mara ya tatu akaambiwa thumma abuka, kisha baba yako. Maana yake mama ana daraja ngapi? Tatu. Baba ana daraja ngapi? Moja. Na ndio maana hawa kina mama wako tayari kuwasemea uongo watoto wao, lakini waokoke na hata kama wametenda dhambi. Kweli si kweli? Juzi kuna mzazi mmoja, sawa, alikunywa pombe, mtoto alikunywa pombe barobaro, akapiga pombe vizuri, kamka. Ilipomkaa pombe, kitu cha mwanzo alikwenda kuwatukana wazazi wake, baba na mama. Yaani kaipiga huko kama kawanuilia, akasema anaanza nyumbani, mama leo atanijua mimi nani, na baba leo atanijua mimi nani, na wahamisha wote kwenye nyumba, nabakia peke yangu. Akaanza kwenda kuwatukana, kawatukana wazazi wake, kawatukana, watu wanaona, majirani wanaona, nasema angalia malezi mabovu hayo. Sawa, kenda kalewa pombe, kisha kenda kuwalipa wazazi. Ndio shukurani hizo kweli? Anatoa shukurani hizo. Ndio maana nikasema wakati mwingine unaitengeneza bakora kuto kumsimamia mtoto katika malezi ni kutengeneza bakora ambayo ikikupiga huponi, atakutoa roho mwanao. Kweli si kweli? Hapa wengine presha juu juu hapa sasa hivi, anajua mimi mwanangu kashaanza kuharibika, nitanilea vipi mimi mwanangu? Kumbe maskini ulishindwa kumsimamia tangu yuko mdogo hapa, ukamng'ang'aniza kaimaliza sasa asome Qur'ani, ukapita ukimsimamia, umeshindwa kuyafanya hayo. Basi baba mzazi, sikilizeni mama, mapenzi yenu mabovu hayo.
Mna mapenzi mabovu yananuka kina mama kwa watoto. Nawaambia ukweli, mifano ninayo. Baba yakamkera akapiga simu polisi, jamani, kwangu kunaingia adui huku, njoni, sina amani nyumbani kwangu. Gari likatoka likenda vup, polisi akiambiwa pap, gari limeshafika. Tuna magari tele sasa hivi polisi, ukituita tushafika nyumbani kwako. Mnacheka na wanajua kama sasa hivi ukibipu tu polisi wamefika pa na magari yao pale. Tunakuja kazini kwa wanaume. Kufika jamaa yupo na panga lake, ataka kuwakata vichwa wazazi wake. Polisi wakamkamata, si ni mhalifu yule? Baba asema mimi huyu lazima afungwe. Mama amwambiaje? Akiondoka mwanangu tutue pamoja kwenye gari na mwanangu twende polisi, halafu baba weye naondoka na mwanangu twenda tuandani pamoja na mwanangu, halafu na talaka yangu naifunga kibindoni hapa. Nikitoka huko polisi huko, mimi na mwanangu haturudi tena nyumbani kwako. Inna lillahi. Hayo ndio maamrisho ya Allah na hayo ndio mapenzi ya Mtume Muhammad. Ewe kina mama we, unamkingia mtoto wako kifua mpaka kwa dhambi, uko tayari uachwe, lakini mwanao kwa dhambi aliyoitenda asipate hukumu yoyote, aendelee kunywa pombe, aendelee kuvuta bangi. Ndio maisha tuliochagua haya sasa hivi. Baba yuko tayari mtoto apewe adhabu, ashtakiwe, aende mahakamani, aende jela, kutishia maisha ni kosa. Hata kama hakuwa babake mzazi, ingekuwa mtu mwingine tu kamtolea panga, ni kosa la jinai. Lakini alichokifanya mama mzazi, edai talaka, akadai na kuwekwa ndani na mwanawe. Mbona sikuwa kifa mwanao? Sawa eh? Mungu asemaje? Innahu man atarabbahu mujrima fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Aya 74 Surati Taha. Innahu man atarabbahu mujrima fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya, atakayemwendea Mola wake hali ni muhalifu, hakutubia dhambi, makazi yake ni motoni, hafi wala hapati uhai katika maisha mabaya ya motoni. Leo wewe unamkingia kifua, mbona akitangulia kaburini humwambii, husemi mwanangu kankufa barobaro, tuzikwa shirika? Mbona huendi ukajinyosha kwenye mwana ndani pale ukajitia hamnazo kama hatukukufikia na wewe? Mbona hamna mapenzi hayo? Uko tayari mkae kwa mahabusu pale Madungu, mkae mahabusu na mwanao kwa sababu wampenda sana. Mbona kikata roho kwa dhambi aliyoitenda, huende ukasema na mimi ninyosheni kwenye mwana ndani ili hali niko hai, kuonesha mapenzi ya mtoto wako, mkazikwa shirika kaburi moja. Mbona hamfanyi hivyo? Wajifutafuta machozi, kisha siku ya pili huyo wachukua jembe zako shamba. Kwa maana hiyo ni kuonyesha kwamba wazazi wa sasa mko tayari kuwatetea watoto wenu katika hali zote katika maisha ya dunia, lakini hamjui athari yake ni kubwa katika maisha ya akhera. Sisi tunafahamiana hapa eh? Athari yake ni kubwa katika maisha ya akhera. Wallahi lazim, nyinyi hamuioni, mnaangalia hapa duniani tu. Jamani, macho yenu yasiangalie hapa. Haya macho yetu yanatudanganya kwa sababu hatuna yaqeen. Allah anasemaje? Alhaakum takathuru hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamuna kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahima thumma latarawunnaha ayna al-yaqin thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im. Takbir! Tumsalie Mtume Muhammad. Qur'ani ukijua inaumiza sana, inasunonesha. Qur'ani inahuzunisha. Qur'ani ukifahamu hupati amani, unajiona wewe muda wote wataka uwe msafi, unautafuta usafi kwa Mwenyezi Mungu, na usafi ni takwa. Hamshughuliki nyinyi, lakini someni Qur'ani muijue vizuri, mujue Allah aliyokusudia katika Qur'ani kwa waja wake ni mazito, na ahadi alizozitoa kwa watakao kwenda motoni na watakao kwenda peponi, hizo ahadi ni mzito, lazima kuwe na mazingatio hapa. Na ndio maana Allah akasema alhaakumut takathur. Sawa eh? Kuna kushughulisheni kutafuta wingi uliotajwa hapa ni wingi wa mali na watoto, ndio huo tunaohangaikia hapa. Lakini anasema hata zurtumul maqabir, mpaka mnaingia ndani ya makaburi, nyewe mnahangaikia mali na watoto tu.
Kalla sawfa ta'lamuna, hasha, wallahi mtakuja kujua. Thumma kalla law sawfa ta'lamuna, la hasha, kisha mtakuja jua ukweli. Kalla law ta'lamuna ilma yaqini, mtakuja kujua ukweli kwa yakini kabisa. Kwa yakini ipi? La tarauna aljahima, mtakapoona moto wa jahannam. Takbir! Moto mwauona, lakini sio wa jahannam eh? Huu mnaopikia au sio? Huu hamuogopi? Sasa huna huo, je, upi mkali zaidi? Chukua homework. Mwasema huo, lakini mbona hamfanyi mambo mema? Huo maana yake wasikia huo ndio mkali wa jahannam eh? Kwa sababu una tabaka kwa tabaka. Huo moto wa jahannam ni tofauti na moto huo ambao tunapikia sio makuni huu, sijui maseredani huu, tofauti na moto huu. Na huu ukichanganya vizuri watoka jikoni kwanza, sema moto nkwa mkali. Sasa moto nkwa mkali wa duniani, wa akhera je, unauonaje we? Ndio akasema la tarauna aljahima, watakapoona moto wa jahannam, thumma la taraunaha aina alyaqini, kisha ndio wataiona sawa eh? Yaqini ya macho yao. Si unauona kwa macho ule pale moto wa jahannam. Sasa moto wa jahannam ushauona kwa maanake jamani, tutakufa tutafufuliwa kama tulivyo. Tena kwa taarifa yako, kama ulikufa kizee, mwili wote ushanyong'onyea, umekufa kizee, umbakia mifupa mitupu kwa maradhi, Mungu anakufufua na nyama kibao mwilini, umependeza. Maanake watu wote watafufuliwa akiwa vijana. Jamani, kufufuliwa usifikiri kwamba utafufuliwa kuwa mzee. Watu wote watafufuliwa wakiwa vijana na afya bora kabisa, ili moto ukapate chakula. Wallahi lazim. Takbir! Inna lillahi. Usifikirie kwamba umekufa ukiwa mzee, mwili wote umeliwa na maradhi, ukafa mbakia mifupa mitupu, ukategemea wewe utafufuliwa mifupa mitupu. Watu wafufuliwa watu wote wakiwa vijana, halafu wakiwa na afya nzuri sana, kwa sababu moto wa jahannam una jambo lake kwa watu wabaya. Za kutosha kwa watakao kwenda peponi. Watakwenda peponi watu wenye afya, na watakwenda motoni watu wenye afya, ili moto ukapate kuwasokota. Basi thumma latusalunna yauma idhin anin naim, kisha watu wataulizwa juu ya neema alizopewa. Ndio hizi ambazo tunazitumia sasa hapa duniani tunazibeza. Wallahi, Qur'ani tukufu haisomwi, na ndio maana dhambi zinatendwa kwa wingi. Jana tulikuwa kwenye mashindano ya tahfidhi al-Qur'ani pale ya Pemba nzima, mliona watoto wenu baadhi walivyoonyesha vipaji vyao katika kukihifadhi kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nilikuwa niko pale uwanjani, wazazi nilikuwa siwaoni, naona wanafunzi watupu ndio wamejaza uwanja. Wazazi zaidi waliokuja ni wa kiume kuliko wa kike. Nilikuwa nafanya mimi naangalia eti na mimi nipo afandi pale, lakini nikajiuliza mbona wapo wengi wa kiume kuliko wa kike? Lakini nikawa najiuliza maswali, tumeteleza wapi? Mimi nikajua kwamba hii Qur'ani haisomwi kwa sababu kumbe kina mama leo wengi hawajui Qur'ani. Sikiza maneno hayo eh? Kina mama leo wengi hawajui Qur'ani, na ndio maana wanapoibeza hawa wanamaliza tu. Sawa eh? Sasa kama kina mama hawajui Qur'ani walio wengi, kwanza nataka tukubaliane, twaijua hatuijui? Kwa niaba ya kina mama wenzenu, kina mama, twaijua hatuijui Qur'ani? Twaijua hatuijui kina mama Qur'ani? Hamuijui eh? Ama mmesema kweli? Mmesema kweli. Tena mmesema kweli. Wazahaka albatil inna albatilu kana zahuka. Inapokuja haki, maanake kisimama haki, maanake batili hutoweka. Sasa haki ya hili sawa sawa. Wanunazilu minal qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatan lilmu'minin wala tazidi dhalimina illa khasara. Kweli si kweli?
Sasa kumbe kina mama walio wengi hawaijui Qur'ani, ndio maana thamani ya Qur'ani haipo, wamesema wenyewe hawaijui Qur'ani. Sasa mimi nilikuwa nina jambo moja kubwa nikitaka tulifanye, tuanzishe mashindani ya tahfidhi Qur'ani ya kina mama wa Pemba nzima, tukutane pale Gombani. Vipi? Kwamba kama Jumamosi hii wamefanya wanafunzi kwa kushindana, Jumamosi inayofuata au Jumapili tuwe na mashindani ya tahfidhi Qur'ani ya kina mama wa Pemba nzima, wakaonesha vipaji vyao pale. Mtaweza? Mtaweza? Ah, wanyama za kimya nyumbani, misafu injaa, lakini watu Qur'ani waiogopa hata kuifungua. Sasa Qur'ani mnajua kwamba sio kitu cha maskhara sana eh? Na wala sio ya kuchezea. Huzaliwi tu wewe ukawa unajua Qur'ani, lazima ufundishwe. Sasa kina mama, hamuoni kwamba kuna umuhimu na nyinyi wa kuijua Qur'ani ili tusaidie kikizazi? Tunataka kuiongoa jamii, tupate wacha Mungu, tupate watu ambao hawatatenda dhambi, halafu neema za Mungu kede kede zitashuka.